Ee Bwana. Naomba Mungu ukapate kusema na mtu huyu kwa namna ya tofauti kabisa. Sema na moyo wake, sema na maisha yake e Bwana. Baba, ukapate kumtuliza na kutuliza dhoruba ndani ya maisha yake. Yesu, tunapoenda kujifunza somo hili la Roho Mtakatifu, ninaomba ukamdhihirishe Roho Mtakatifu mahali hapa e Bwana, katika nguvu na uweza mwingi. Asante hata kwa ajili yangu mimi ninayesimama. Bwana, ninahitaji Roho Mtakatifu aliye mwalimu akapate kunifundisha na kunielekeza. Nahitaji hiyo nguvu iwe ndani yangu e Bwana. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ukatufundishe na kutuelekeza, maana pasipo wewe sisi hatutaweza, kwani nyakati na majira tulionayo wewe ndio uko kazini, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tukutetemekee wewe, tukusifu na kukuabudu, ili kwamba wewe ukapate kudhihirika kwa kazi zile zote ambazo Yesu alizifanya. Wewe umeachiwa sasa kuziendeleza. Roho Mtakatifu, kae ndani yetu, tamalaki katika ibada hii, tamalaki katika kusanyiko hili e Bwana. Tembea mahali hapa e Bwana. Bwana, ninapoendelea kusema mahali hapa, naomba uwepo wako Bwana ukafunike hema hii Bwana, ukisema na kila mmoja Bwana ambaye amekuwa na haja na wewe mchana wa leo, ukapate kumhudumia e Mwokozi. Asante Mfalme, maana unaenda kutuhudumia e Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kuanza na mpaka tutakapomaliza, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaanza na kuangalia somo la kwanza linalosema Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ili kitu kiitwe Mungu lazima kiwe na sifa nne. Ili kitu kiitwe Mungu ni lazima kiwe na sifa nne. Sifa ya kwanza, kiwe kila mahali kwa kila wakati. Yaani wakati wote kiwepo mahali popote, kila wakati na kila dakika, kiwe kila mahali. Hicho kinakuwa na sifa ya kuitwa Mungu. Kiwe na nguvu zote. Ili kitu kiitwe Mungu lazima kiwe na nguvu zote, sio nguvu baadhi, nguvu zote. Jambo la tatu, ili kitu kiitwe Mungu ni lazima kijue yote, kiwe kinajua yote. Ili kiwe na sifa hiyo ya kuitwa Mungu lazima kiwe kinajua yote. Sifa ya nne ni lazima kiwe cha milele, sio kwamba cha leo tu, cha kesho tu, cha muda mfupi, kiwe cha milele. Sasa ukiangalia Roho Mtakatifu, yeye ana sifa hizi zote. Kwa hiyo ana sifa ya kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 17. Anasema Wakorinto wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Roho Mtakatifu ana sifa hiyo ya kuitwa Mungu. Maana hapa anasema basi Bwana ndiye Roho. Tunapoona neno limeandikwa Bwana kwa herufi kubwa, manake ni Bwana Mungu aliye juu. Kwa hiyo hapa ni herufi kubwa, ni Bwana. Kwa hiyo ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa sababu hiyo kitu kingine kisichokuwa na sifa hizo hakifai kuitwa Mungu. Shetani hafai kuitwa Mungu kwa kuwa hana sifa hizi. Hana uwezo wa kuwa kila mahali kila wakati, hana nguvu zote, yeye sio wa milele wala hajui yote. Kwa hiyo hana sifa za kuitwa Mungu. Hebu tuone uthibitisho wa kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi ile ya 139 mstari wa 7 mpaka ule wa 10, Nitaenda haraka haraka ili tuweze kufika mahali pazuri, lakini nakuomba wewe uweze kuandika kwa haraka haraka. Ukiangalia ukisoma kwenye mstari wa 7 anasema niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Ukisoma kwenye hiyo Zaburi 139 utaona anzia mstari wa 7. Ninakuomba uandike ili utakapokuwa mahali pako mwenyewe uwe unasoma. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Utaona udhibitisho wa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yeye yuko kila mahali, yuko mbinguni, yuko duniani, yuko kuzimu, na yuko kila mahali. Kila mahali Roho Mtakatifu yupo, na kila wakati na kila saa. Hivi leo tumekusanyika ibadani, na leo ni Jumapili, wako watu wengi wamekusanyika sehemu na sehemu, na Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Yuko hapa Manzese B, yuko Ubungo, yuko Kinondoni, yuko Iringa, yuko Mbeya, yuko Marekani, yuko wapi, kila mahali yupo. Kwa wakati huu mmoja tunapoabudu mahali yupo kila mahali, anaabudiwa na yupo akitenda kazi zake. Hakuna mahali ambapo anaacha kufanya kazi yake. Kwa hiyo yeye anaitwa Mungu kwa sababu yuko kila mahali. Na ukiangalia kwenye Luka 1:35 tunaona habari za Mariamu akiwa mahojiano na malaika. Utasoma mahali pale, mimi sintasoma yote. Tunaona Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Yeye ni nguvu ya Mungu kwa sababu ana nguvu zote. Kwa hiyo Mungu ana nguvu zote, kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu naye ana nguvu zote. Tunamzungumza Roho Mtakatifu ambaye ni Utatu Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ana nguvu zote. Kama vile Mungu alivyo na nguvu zote, na Roho Mtakatifu anazo nguvu zote kwa sababu anaitwa yeye ni Roho wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo uweza wote anao, nguvu zote anazo, kila kitu kinachohitajika Roho Mtakatifu anazo. Tutasoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Roho Mtakatifu naye anajua yote. Haleluya. Utasoma wewe mwenyewe kwamba andiko hilo linaonyesha kwamba Roho Mtakatifu yeye anajua yote. Anajua yote kwa sababu yeye ni Mungu, na Mungu anajua yote, Roho Mtakatifu anajua yote. Utasoma pia kwenye Matendo 5 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4 habari za Anania na Safira, alipomdanganya Roho Mtakatifu, alidanganya akiwa yuko nyumbani mwake, akajua kwamba Roho Mtakatifu amemwacha kwenye hekalu, amemwacha walikokuwa wamekusanyika. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, hata nyumbani kwake alikuwa pamoja nao. Hata walivyouza sehemu ya mali zao wakaficha kwa siri, wanafika kwa mitume wanawaambia, mtume anawauliza, mmeuza hiki ndio kiasi mlichouza? Anasema ndio kiasi tulichouza. Kumbe Roho Mtakatifu ameshamjulisha Petro kwamba hawa hawakuuza, thamani nyingine wameacha wakaficha nyumbani kwao. Roho Mtakatifu anajua yote na yeye anaweza kufumbua mambo yote. Akamjulisha Petro kwamba hawa sio wanavyosema, ni uongo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua yote, hata yale ya sirini, hata yale ya chumbani, hata yale ya kwenye pango, hata yale ya wapi, ujifiche wapi. Zaburi anasema nijifiche wapi, nijiepushe na uso wako. Hakuna mahali pa kujificha. Huwezi kujificha ili umkimbie Roho Mtakatifu. Hakuna mahali popote unapoweza kujificha. Hata ungesema kwamba mimi nitatoka Dar es Salaam, nitaenda Iringa, nitaenda Moshi, nitaenda wapi, Anasema huko nako yupo, utakapojificha huko yupo, na anajua yale yote unayoyafanya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua yote. Ebrania 9:14, Roho Mtakatifu ni wa milele. Andiko hili linathibitisha kuwa Roho Mtakatifu ni wa milele. Shetani sio wa milele. Ana mwanzo na ana mwisho. Kwa hiyo yeye sio Mungu. Kwa hiyo tukisoma hata kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2 tunamwona Roho Mtakatifu yeye ni wa milele, alikuwepo wakati wa uumbaji. Mungu anaumba, Roho Mtakatifu alikuwepo. Tukisoma kwenye Mwanzo 1 mstari wa 2, Roho Mtakatifu ni wa milele, maana hata kwenye uumbaji yeye alikuwepo. Kwa hiyo kwa maelezo haya utakuwa umeona na kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Huna chochote ambacho kitaweza kukutoa kwenye eneo hilo. Nawezekana wakati mwingine unakutana na watu wanaokubishia, wanakuambia hapana, Roho Mtakatifu sio Mungu, lakini kwa uthibitisho wa maandiko umeona ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana anajua yote, ni wa milele, yuko kila mahali na ana nguvu zote. Haleluya. Huyo mtu akikwambia Roho Mtakatifu sio Mungu, muulize sasa ni nani mwingine anayejua yote, anayekaa kila mahali, kila wakati, mwenye nguvu zote, ambaye ni wa milele, akwambie. Akishindwa kukuambia, manake hakuna mwingine, na wala hataweza kukuambia mwingine wa milele, maana shetani mwenyewe sio wa milele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kabisa, na ni Mungu akifanya kazi ya Utatu Mtakatifu, anahusika katika mambo yote. Kwa hiyo hebu kwa haraka tutaenda kumwangalia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5, tunaanzia mstari wa 8. Anasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona anayetajwa kila mahali mbinguni na duniani ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ni uthibitisho ya kwamba yuko kila mahali. Yeye ni wa mbinguni, ni wa duniani na yuko kila mahali. Kwa hiyo mbinguni yupo na duniani yupo. Kwa hiyo kipindi hiki tulicho nacho, nyakati tulizo nazo, wakati tunaotembea sasa hivi, toka kipindi cha Pentekoste tunasoma kwenye Biblia walipokuwa wamekusanyika mitume mahali pamoja, zilivyowashukia ndimi kama ndimi za moto, wakajazwa wote. Toka kipindi kile, ambaye anatawala na ambaye yuko kazini ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba alitenda kazi kipindi anzia mwanzo, kipindi cha mwanzo tunaposoma Mwanzo mpaka Malaki. Alipofika mahali pale akapumzika kwenye kiti chake cha enzi, akaingia Yesu akafanya kazi miaka 33 na nusu. Alipomaliza kazi akamwachia Roho Mtakatifu. Kumbuka wakati Yesu anaingia kwenye mateso, aliwaambia nitamuomba Baba atawapeni Roho Mtakatifu. Kwamba Yesu alijua ya kwamba yeye anaondoka, na kama anaondoka akasema sintawaacha yatima, nitamuomba Baba atawapa Roho Mtakatifu, na huyu ndiye atakayekuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo wakati huo Yesu Akawa ameahidi watampokea Roho Mtakatifu baada ya yeye kumaliza kazi. Hawatabaki peke yao, watampokea Roho Mtakatifu ambaye ndiye atakayekuwa pamoja nao katika utendaji wa kazi zote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutambue na kujua kwamba toka kipindi hicho cha Pentekoste mpaka leo anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unatakiwa umpate Roho Mtakatifu. Usikubali maisha bila Roho Mtakatifu, hutaweza kufika mahali. Bila Roho Mtakatifu utakwama. Bila Roho Mtakatifu utashindwa. Bila Roho Mtakatifu maisha hayaendi. Maana kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anayejua yote atakukumbusha kwa habari ya yote. Hata mahali pale utakapokuwa umepungukiwa, atakuwa anakukumbusha, atakuwa anakutia nguvu, atakuwa anakuongoza na atakuwa anakufunulia mambo ambayo hata wewe huyajui, kwa kuwa yeye ni wa milele na anajua yote. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutaweza kutenda dhambi, hutaweza kuingia kwenye uovu. Lazima tu, hata kama kuna jambo liko mbele yako, Roho Mtakatifu atakujulisha na atakuambia na atakuzuia kwenda mahali hapo. Na utakapokubali ukatii, utauona mkono wa Mungu, utaona uponyaji, utasikia jambo fulani limefanyika mahali fulani ambapo ndiko ulikotaka kwenda, lakini ukasema aha, ndio maana Roho Mtakatifu alinikataza nisiende mahali pale. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo na yupo kutenda mambo matatu. Ana kazi kuu tatu Roho Mtakatifu alionayo kwetu, kwangu na kwako. Jambo la kwanza, yupo akitafuta vyombo, vyombo vitakatifu vya Mungu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kwa ajili ya kutafuta vyombo vitakatifu vya kutumika katika nyumba ya Bwana, vya kutumika katika ufalme wa Mungu. Yuko kwa ajili hiyo, akitafuta hivyo vyombo ili viweze kumtumikia Mungu katika utakatifu. Kwa hiyo wewe ambaye uko mahali hapa, Roho Mtakatifu amekutafuta huko ulikokuwa. Kwa hiyo uko hapa, na kwa sababu uko hapa, basi wewe ni yule ambaye Roho Mtakatifu ana kazi na yeye. Kwa hiyo ruhusu yeye Roho Mtakatifu akutumie, kwa sababu yeye ndiye aliyekutafuta. Ruhusu akutumie sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ruhusu utumike sawasawa na mpango wa Mungu. Usikubali kutumika wewe kama wewe. Ukitumika wewe peke yako, lazima utaingia kwenye makosa, utaingia kwenye kumtenda Mungu dhambi. Leo hii watu wengi wameacha hata utumishi wao kwa sababu wamemwacha Roho Mtakatifu. Umepunguza ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sehemu ambayo alikuweka umeshindwa kuendelea, kwa sababu hata akisema na wewe huna tena masikio ya kusikia, tayari umeshatuni akili yako kwenye mambo mengine. Kwa hiyo hata akisema huna muda wa kusikiliza tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hata mambo yanayotokea leo, si kwamba Roho Mtakatifu hana mafunuo, si kwamba hasemi, anasema. Lakini wanadamu tumekuwa na shingo ngumu. Wakati mwingine anatoa hata maonyo kwa kanisa, anatoa maonyo hata kwa taifa, anatoa maonyo hata kwa mtu mmoja mmoja. Mungu anaweza akisema na wewe kwa mara nyingi huelewi, anaweza kumtuma mtu aje kwako akuambie, na akikwambia wewe acha kushupaza shingo. Wengi wamekuwa wanalalamika na kunungunika kwamba huyu anajiona wa kiroho sana, anajiona yeye ni wa rohoni sana. Hapana, kubali. Sasa usipokubali, ndio mahali pale unapokuja kukuta kwamba dhambi ile imefichua, inakuweka peupe. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu amekuonya kwa upendo, umekataa. Ameinua mtu akakwambia ukakataa, anakuweka peupe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwekwa peupe huna namna ya kujitetea tena. Kazi ya pili ambayo Roho Mtakatifu Amekuja kuifanya. Yupo kuendeleza kazi alipoiachia Yesu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuiendeleza ile kazi Yesu aliyokuwa anaifanya. Mahali pale alikoishia, Roho Mtakatifu anaendeleza. Kwamba yale yote Yesu aliyoyatenda, Roho Mtakatifu anaendeleza. Kwamba mwendelezo upo, kama uponyaji upo, kama nguvu zipo, kama miujiza ipo, kama matendo makuu yapo, Roho Mtakatifu ndio yuko kazini, anaendeleza. Hii kazi inafanyika mpaka leo. Hata mambo unayoyaona yanafanyika leo, matendo makubwa, miujiza mikubwa, Roho Mtakatifu ndio yuko kazini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo muhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, yupo hapa kuliweka kanisa tayari kwa unyakuo. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuliweka kanisa tayari kwa unyakuo. Tunatambua ya kwamba kuna unyakuo, na mara nyingi tumekuwa tunakumbushwa kwamba kanisa tujiandae, kanisa tuwe tayari, Yesu yuko karibu kurudi. Na kama yuko karibu kurudi, basi tunatakiwa tujiandae. Ni nani ambaye yuko kwa ajili ya kutuweka tayari? Yuko Roho Mtakatifu. Ndio maana anashuhudu ndani ya mioyo yetu, ndio maana anasema ndani ya mioyo yetu, ndio maana anatuonya, ndio maana anatukusanya, ndio maana hajui siku ya mwisho ni lini, hajui. Hata malaika hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye yupo hata kuambia mwisho ni leo, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuandaa, kukukusanya, kukuweka tayari. Mwanangu, hebu angalia dalili zilizopo sio nzuri. Hebu angalia kipindi ulichonacho sio kizuri. Hebu angalia nyakati zilizopo sio nzuri. Jiandae. Na kama utakuwa mnamtii Roho Mtakatifu anapokuambia, utaona kitu ambacho kinaendelea kutendeka. Kama vile anavyoweza kukuonya kwa mambo fulani fulani kwamba safari hii usiende, gari hili usipande, nyumba ile usiende, kushuhudia kule mtaa usiende. Kama vile anavyoweza kukuonya, basi na ndivyo anavyoweza kukutengeneza wewe kwa habari ya unyakuo. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hata nyamaza kimya, lazima signal itaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijiweka tayari, ukimkaribisha Roho Mtakatifu, ukamkubali ndani ya moyo wako, kwamba atakufunulia mambo mengi alionayo. Yeye hata siri za Mungu nyingi anazijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumtetemekee Roho Mtakatifu kama wanafunzi walivyomtetemekea Yesu. Tunatakiwa tumtetemekee Roho Mtakatifu. Hebu ogopa unapotenda dhambi. Hebu ogopa unapokutana na mahali pa uovu. Hebu ogopa, ogopa. Ninachojua na kutambua ni kwamba mtu aliyeokoka huwezi kutenda dhambi alafu ukakosa kuwa na sauti iliyotangulia kabla ya hiyo dhambi. Lazima Roho Mtakatifu yupo kukuambia, kwa sababu yeye anaongea kwa sauti ya upole sana, ya upole, ya kunyenyekea, ndogo nzuri. Lakini adui yuko kwenye sauti ile kubwa. Na wakati mwingine unasema nitafanya tu, nitaenda kutubu, natenda tu hii dhambi, naenda kutubu. Hapana, usimtibishe Roho Mtakatifu ndani yako. Kubali anapokuonya. Hebu jiweke tayari ndani yako kumsikiliza Roho Mtakatifu kila wakati. Ukiwa unamsikiliza Roho Mtakatifu kila wakati, maisha yako yatakuwa mazuri, elimu yako itakuwa nzuri, ndoa yako itakuwa nzuri. Leo hii tumekutana na mambo mengi yanayotesa familia, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ameondoka kwenye familia. Hata familia za watu waliookoka, Unakuta kwamba kuna mambo yanatendeka mahali pale hayampendezi Mungu, lakini hao watu ukiulizwa wameokoka wote wawili. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi katika nyumba yako. Acha Roho Mtakatifu awaelekeze. Acha Roho Mtakatifu awaongoze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Tukimwacha Roho Mtakatifu hatutaweza jambo lolote. Tunaona kwenye Mathayo 11, kwenye Luka 11 mstari wa kwanza, ukiona wanafunzi wakimuomba Yesu awafundishe kuomba. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumnyenyekee Roho Mtakatifu atufundishe. Kuna wakati mwingine unasema sina cha kuomba. Naombea nini sasa? Mbona nimekaukiwa? Lakini ukimhusisha Roho Mtakatifu hutakaukiwa. Yeye yupo kwa ajili ya kuomba ndani yako. Wewe huwezi kuomba jinsi ipasavyo, lakini ukimhusisha Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tasoma kwenye Warumi 8 mstari wa 26 mpaka ule wa 27. Neno linasema asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo si wa Mungu. Haleluya. Utasoma kwenye Rumi 8 mstari wa 9. Na tunatakiwa tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuuteka ufalme wa Mungu. Maana kwa nguvu zetu za ugali, kwa nguvu zetu za mazoezi, hatutaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio nguvu za mwilini, nguvu za rohoni. Ukisoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, nguvu za Mungu zinapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ukiangalia pia kwenye Matendo 1 mstari wa 8 anasema, tunaona habari za Roho Mtakatifu kulijilia kanisa. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, bila nguvu za Mungu hatutaweza kudhibitika katika kazi yake. Na bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu hatutaweza kujazwa nguvu, hatutaweza kunena kwa lugha. Kama wewe uko hapa unanena kwa lugha tu kwa sababu umemsikia fulani anavyonena, ukamsikia ukayachukua yale maneno yakawa marahisi kwako na wewe ukawa unatamka hivyo hivyo, bado hiyo sio nguvu ya Roho Mtakatifu. Hitaji Roho Mtakatifu akujaze wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Huwa tunawaona hata watoto wadogo wakiiga, wanaiga lugha za watu wanavyonena na wao wananena, wanaongea hivyo hivyo. Lakini kama na wewe umeiga, muhitaji Roho Mtakatifu akupe lugha yako. Haleluya. Haleluya. Yawezekana akakupa kunena Kichina. Yawezekana akakupa kunena Kiarabu. Yawezekana akakupa kunena Kichaga wakati wewe ni Mnyakyusa. Akakupa kunena Kiingereza wakati wewe ni Mswahili wa darasa la 7. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuwezesha wewe, kukujaza wewe ukanena kwa lugha anayoitaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii nguvu ya Roho Mtakatifu tunahitaji sana, maana hata katika kipindi cha Agano la Kale tunaona waliofanya kazi nyakati zile walikuwa wanahitaji nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ziwe ndani yao ili waweze kutenda kazi ya Mungu. Tunawaona wakina Musa, tunaona wakina Yoshua, tunaona wakina Elia, wakina Elisha na wakina Daudi, walikuwa na nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yao. Wakati ule Roho Mtakatifu alikuwa atambuliki kama hivi sasa, lakini Roho wa Mungu ndio nguvu ya Mungu. Kwa hiyo huyo alikuwepo kwa ajili ya kuwawezesha kuitenda ile kazi ya Mungu kwa ukubwa na kwa upana, kama tunavyosoma katika vitabu anzia mwanzo na kuendelea.
Tunaona matendo makubwa walioyatenda, uweza wa nguvu za Mungu ndio uliokuwa ndani yetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tumtegemee Roho Mtakatifu 100 kwa 100. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata ukiendelea kumwangalia Yesu mwenyewe alitegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiangalia Luka 1:35, Yesu alizaliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Pia ukiangalia kwenye Luka 4 mstari wa anzia mstari wa kwanza, unaona kwamba Yesu pia aliongoza nyikani kufunga siku 40 kwa Roho, kupitia Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa pamoja naye kumuongoza kwenda kufunga siku 40 nyikani. Ukisoma pia Luka 4 mstari wa 2 mpaka wa 13, tunaona kwamba hata Yesu aliweza kushinda majaribu aliyokutana nayo kipindi kile alivyokuwa kwenye siku 40, mapambano kati yake na shetani. Yesu aliweza kushinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na huduma yake ilikuwa na uwezo mkubwa kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo. Tasoma kwenye ile Luka 4:18. Kwa hiyo utaona hata elimu aliyokuwa nayo Yesu, maana alikuwa na elimu kubwa, hekima, busara, maarifa, upole aliyokuwa nao, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake. Tasoma Isaya 11:2 mpaka 3. Wewe huwezi ukawa na busara kama una Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na hekima kama una Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa mpole kama una Roho Mtakatifu. Utafanya kwa kuigiza tu. Kuna wakati unafika wewe mwenyewe unatokea. Manake ukiigiza kwamba unaye Roho Mtakatifu wewe ni mpole, kuna mahali utaenda utashindwa kuvumilia, utatoka. Tutakuona wewe mwenyewe ukijidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaosema subiri nimweke Yesu pembeni kwanza, nikushughulikia, alafu nikimaliza nitamrudia huyu Yesu. Yesu sio pakacha. Kama unamfanya pakacha, sio pakacha. Sio unamweka pembeni alafu unafanya uovu wako unamrudia. Hapana, hayuko hivyo. Kwamba hata Roho Mtakatifu hakai mahali pa namna hiyo. Mahali pa mabadiliko badiliko, kinyonga kama kinyonga, uko baridi, uko joto, leo wa kijani, kesho wa bluu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mahali pa namna hiyo. Ukimhitaji Roho Mtakatifu na kaingia ndani yako, atadumisha kile anachokiweka. Kama ni upole, utakuwa upole wa kudumu. Kama ni upendo, ni upendo wa kudumu. Kama ni hekima, ni hekima inayogusa watu, sio hekima ile ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu haitendi haki ya Mungu. Hekima ya kibinadamu inaangalia sura. Hekima ya kibinadamu inaangalia huyu inamwacha huyu. Lakini hekima ya Mungu iko sawa sawa, imenyoka, ina upanga ukatao kuwili, inakata huku inakata huku. Hiyo ni hekima ya kimungu. Haleluya. Kwa hiyo pia tunaona kwamba hata amri alizokuwa anatoa Yesu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwenye Matendo 1 mstari wa 2. Pia Yesu kujitoa kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu pia nilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utasoma Ibrania 9:14. Pia katika kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utaona namna ambavyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, kwamba yeye anahusika, ni wa milele, alikuwepo, ametenda kipindi chote anzia Agano la Kale mpaka sasa anafanya kazi. Tasoma kwenye Rumi 8 mstari wa 11 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu, ndugu, usijidanganye kufanya jambo lolote. Hutaweza kufika mahali popote. Hutaweza kumfurahisha Mungu. Hutaweza kutenda mapenzi ya Mungu. Hitaji Roho Mtakatifu ili yeye akuongoze, ili yeye akuwezeshe. Kwa hiyo na sisi tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu sana ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tunaona wakati Yesu anakaribia kupaa, Aliwaambia wanafunzi wake wasitoke mjini mpaka wavikwe uweza utokao juu. Alitaka wasiwe peke yao, maana yeye ndiye alikuwa pamoja na wao, akiwa anawaongoza na waelekeza, akiwa anawasaidia. 5, Matendo 1:8 na Matendo 2:1 mpaka 4. Na baada ya mitume kumpokea Roho Mtakatifu kama Yesu alivyowaambia wasitoke, walikaa pale mpaka walivyojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunaona walipotoka waliweza kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu kubwa sana. Tunaona hata Petro ambaye alikuwa amemkana Yesu akifanya huduma, watu wakaokoka, watu 300 kwa siku moja, 3,000 kwa siku moja. Utaona namna ambavyo Roho Mtakatifu akiwepo, miujiza, ishara na ajabu zinavyoweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwenye Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 kama nilivyosema, na utasoma pia Matendo 2 mstari ule wa 41. Kwa hiyo kuna ishara nyingi zinazomthibitisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kudhihirika kwetu kama maji, ukisoma Yohana 7:37 mpaka 39, maana maji hutumika kuoshea, kutakasa vitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutusafisha uovu wote akiingia ndani yetu. Tasoma Wakorinto wa kwanza 6:11. Namwona pia Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta, ile Samueli 16 mstari wa 13. Mafuta huwa yanalainisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, hata magumu yatakuwa rahisi, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukupa njia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yeye ndiye atakaye kulinda madhara yote yasiweze kukudhoofisha. Kwa hiyo hitaji Roho Mtakatifu. Pia Roho Mtakatifu amefananishwa na moto, Kutoka 13:21, 22. Moto huunguza. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ataunguza kila uchafu wowote, atateketeza kila makando kando yaliyopo. Ukaruhusu tu Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, anahamisha giza lote, kila kisichomtukuza Mungu anakiondoa, anabaki yeye akiwa mtakatifu, na atayaongoza maisha yako, utayafurahia. Haleluya. Na tunaona Roho Mtakatifu kama upepo, hewa. Yohana 3:6 mpaka 8. Upepo hauonekani, lakini huwa tunaona matendo yake tu. Huwezi kupima upepo kwa macho yako, lakini tukiangalia miti tunaona miti ikienda huku na huku, tunajua huo ni upepo unavuma. Na kwa sababu miti inalalia upande huu, ndio tunajua kwamba upepo unatoka upande huu unaenda upande huu, lakini vinginevyo hauwezi kujua unakotokea ni wapi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kila mahali ili tuweze kutenda kazi ya Bwana. Pale kazini kwako unamhitaji Roho Mtakatifu, kwenye biashara yako unamhitaji Roho Mtakatifu, pale mtaani kwako unamhitaji Roho Mtakatifu, kwenye nyumba yako unamhitaji Roho Mtakatifu, kwenye familia yako na watoto wako unamhitaji Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hutaweza kufanya jambo lolote. Tunamwona ishara nyingine, Roho Mtakatifu alifananishwa na mawingu, hua au njiwa. Kwa hiyo tunamwona Roho Mtakatifu akifananishwa katika hali hizo tunavyosoma kwenye Biblia tunaona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anajua kila kitu, anaona, anasikia, anaongea, anapenda, anahuzunika, ana utashi, ana nia yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi halisi. Akiingia ndani yako, ukimhuzunisha anajua kuhuzunika. Ukimkasirisha, Roho Mtakatifu hawezi kukufurahia. Huna utakaloweza kumficha, kama tulivyojifunza mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuangalia mambo machache ili kwamba Uweze kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwa kuthibitishwa kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Wewe ambaye uko mahali hapa hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hebu anza kujenga kiu sasa. Hebu ndani yako uwe na shauku. Hebu jenga kitu fulani ndani yako. Roho Mtakatifu huyu atakufaidisha wewe. Atakufaidisha wewe kwanza. Wewe utaona faida yake wewe mwenyewe kwanza. Kabla mtu wa nje hajafaidika, wewe mwenyewe unaanza kufaidika. Ulikuwa ni mtu wa hasira, unajikuta kwamba hasira kwako haipo. Ulikuwa ni mtu mtukanaji, unakuta matusi hakuna. Ulikuwa ni mtu wa uongo, unakuta uongo umeondoka. Ulikuwa ni mtu wa kusengenya, unajikuta tu kwamba hutaki tena kwenye makundi ya kusengenya. Kwa hiyo hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tunapoingia kwenye kipengele hiki, ni kwa wale waliookoka tu. Kwa wale ambao hawajaokoka, unatakiwa uokoke, ndipo Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo tutaanza kipengele cha kwanza. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Uwe na kiu ndani ya moyo wako kama nilivyosema. Usiwepo hapa umekuwepo tu kwamba nimehudhuria tu kwamba na mimi nionekane nyumbani mwa Bwana. Nimekuja tu kwamba mchungaji akiniuliza nimwambie Jumapili nilikuwepo. Nimekuja tu ili kwamba nionekane na mimi huwa naenda kanisani. Hapana. Tamani jambo lifanyike ndani yako. Utafanyika msaada hata kwa ndugu zako ambao hawako mahali hapa, hata wanaopitia kwenye changamoto. Wewe utakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu utakuwa msaada kwao. Mathayo 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Utasoma mwenyewe, kutokana na muda sintasoma. Ninaomba tu utapitia wewe mwenyewe. Mungu hamlazimishi mtu kumjaza roho wake. Halazimishi. Anataka hiari yako kwamba mimi sasa namhitaji Roho Mtakatifu. Natamani huyu Roho Mtakatifu ninayemsikia aingie ndani yangu. Ninatamani hayo matendo makubwa ya Roho Mtakatifu nayoyasikia yawe ndani yangu. Ninatamani niongozwe na Roho Mtakatifu. Ninatamani masomo yangu niwe na Roho Mtakatifu. Ninatamani kwenye ndoa yangu niwe na Roho Mtakatifu. Ninatamani kwenye kazi yangu niwe na Roho Mtakatifu. Ninatamani kwenye biashara yangu niwe na Roho Mtakatifu. Hebu jenga kiu, jenga, weka hamu, shauku ya ndani ya kutamani kwamba usiangalie tu kwamba anayesema ni Deltael Makishe. Hebu ona Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, kwa sababu mimi mwenyewe namhitaji Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu. Haleluya. Mimi mwenyewe namhitaji Roho Mtakatifu anijaze. Sijafika. Aliyefika ni yule ambaye tayari ameshakaa katika kiti cha enzi, ameshatwaliwa, ni ndiye aliyefika. Sisi ambao tuko duniani hapa hatujafika. Hata kama unafanya miujiza hujafika. Hata kama unajua kuomba kwa muda mrefu hujafika. Hata kama unajua kuimba vizuri hujafika. Hata kama una nini unachojua kukifanya hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hujafika. Tunatamani tuwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tasoma Yohana 7 mstari wa 37. Yohana 7:37. Nitamani niwape watu wasome, lakini naona kama tutachelewa kwa sababu naona muda uko umeenda sana. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipotukuzwa akaondoka akaenda mbinguni, Roho Mtakatifu akaja akachukua nafasi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema jenga kiu, weka shauku ndani ya moyo wako. Jambo la pili, uwe na toba ya kweli ndani ya moyo wako. Uwe na toba ya kweli ndani ya moyo wako. Toba ya kweli. Chunguza moyoni mwako, ndani yako kuna nani ambao umembeba? Ndani yako kuna kitu gani ulichokiweka? Ni nini kimefanyika kinyago kwenye moyo wako? Umekamata nini ambacho kimeushikilia moyo wako? Je, wakati huu Roho Mtakatifu akishuka ana uwezo wa kuingia? Unajiuliza, jihoji wewe mwenyewe. Alafu kisha jihoji, uwe na toba ya kweli, utubu kwa kumaanisha. Haleluya. Usimshikilie mtu ndani ya moyo wako. Utaangalia kwenye Matendo ya Mitume 2:37 mpaka 39. Matendo 2:37. Matendo 2:37. Anasema walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama uko ambaye hujaokoka mahali hapa, utahitaji kufanya toba ya kweli. Na wewe ambaye tayari ulishaokoka, utatakiwa ujichunguze na kujihoji ndani ya moyo wako. Hakikisha wokovu wako ukoje mbele za Bwana. Maana mchakato wa kujazwa na Roho Mtakatifu unaanza kwa kumpokea Yesu awe ndani ya maisha yako. Ukijua kwamba Yesu hayupo tena, alishaondoka kwa sababu ya dhambi uliofanya jana, kwa sababu ya uovu uliofanya jana, kwa sababu ya magomvi uliogombana asubuhi. Wakati wengine wanatoka asubuhi nyumbani wameshagombana la kutosha, anakuja kanisani. Unatakiwa utubu kweli, wa kumaanisha kuacha hayo matendo ya giza. Tasoma kwenye Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20, anasema hamjui kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yake. Wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako, lakini unapokuwa umemchafua Mungu anatoka anakaa pembeni. Kwa hiyo jihoji kwamba je, nimefanyika hekalu la Mungu? Niko vizuri? Mungu anakaa ndani yangu? Unatakiwa hujihoji na ujipime. Jambo la tatu, muombe Mungu kwa imani. Omba Mungu akujaze kwa imani. Kwenye Mathayo, kwenye Luka 11:13 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni atawapa mema, atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Kwa hiyo muombe Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu kwa imani. Jambo la nne, uwe ni mtu wa kusikiliza mafundisho kwa nia ya kuyakubali. Uwe ni mtu wa kusikiliza mafundisho kwa nia ya kuyakubali, kwamba nimesimama mahali hapa, kubali kile unachokisikia, kubali neno la Mungu. Unapokubali ndani ya moyo wako, Mungu ndiye anayeangalia ndani ya moyo wako namna unavyolikubali neno, na anaingia ndani yako, na anajua ni namna gani ambavyo siku zote unalikubali neno la Mungu, kwamba wewe sio mtu wa kusukumia neno la Mungu. Kuna wakati mwingine wengine wanasema hili fulani angekuwepo leo, hili ni la kwake, fulani angekuwepo, au hili ni la fulani. Hapana, neno la Mungu likija limekuja kwa ajili. Haleluya, haleluya, haleluya.
Utasoma kwenye Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako katika hekima yote, utasoma. Na pia utasoma Galatia 3:2. Wagalatia anasema nataka kujifunza neno hili. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kutokana na imani? Kwa hiyo unatakiwa, kama nilivyosema hapo juu, jenga imani yako wewe. Roho Mtakatifu hautapewa sheria ya kwamba simama hivi, katiza hivi, nenda hivi. Moyoni mwako, namna ulivyoufungua moyo wako ndivyo Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako na kufanya mambo makubwa. Jambo la tano, uwe na imani. Wagalatia 2:20. Neno linasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Jambo la sita, tunatakiwa tuishi maisha ya kumtafuta, ya kumtii Mungu. Tuwe watii. Hebu uwe mtii katika neno la Mungu. Ili umtii Mungu ni kulitii neno lake. Huwezi kumtii Mungu usiyemuona wakati neno ambalo ndilo nguvu yake hutii. Kwamba Mungu ndiye neno. Unapolitii neno umemtii Mungu. Unapotii manabii walioko mbele yako umemtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na maisha ya utii. Matendo 5:32. Utaenda kusoma hapo kwamba Mungu anawapa Roho Mtakatifu wale wanaomtii. Na ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, la mkikataa na kuasi upanga utawaangamiza. Yuko Roho Mtakatifu anakutamani. Jambo la saba, kuwa na ushirika na watu waliojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, au kwa namna nyingine wekewa mikono na watu waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo 2:42 mpaka 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, utasoma hapo utaona. Na Matendo 8:17 ndipo mitume wakaweka mikono juu yao wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaona pia kwenye Matendo 9 mstari wa 17 habari za Anania anatumwa kwenda kumwekea mkono Sauli. Taona namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyokuwa anaelekeza, anasema na watu. Kwa hiyo na wewe jenga shauku asubuhi ya leo. Hebu usikubali kuondoka nyumbani mwa Bwana bila kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika zoezi la kuomba, tunaenda kuomba wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakayemchukua Roho Mtakatifu amweke ndani yako, lakini yuko Mungu, yuko Yesu ambaye yuko mahali hapa, ambaye umemkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa Roho wake yuko mahali hapa sasa, anaangalia wale waliomkiri Yesu, waliotengeneza maisha yao ili Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yao. Kwa hiyo sasa hivi Roho Mtakatifu yupo, anamtamani mtu mahali hapa, anatamani aingie ndani ya mtu, anatamani amjaze mtu nguvu, anatamani aingie ndani ya mtu. Kuna watu wakubwa sana mahali hapa, kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna manabii, kuna walimu. Wako watu wako hapa, lakini vipawa vimekaa chini kwa sababu hujaruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako aweze kufunua kile kipawa kilichoko ndani yako. Lakini leo Roho Mtakatifu, kwa sababu tumemsema mahali hapa, yeye atajidhihirisha yeye mwenyewe ndani yako na atathibitisha kile kilichoko ndani yako, ile karama aliyoweka ndani yako, ile huduma iliyoko ndani yako ataenda kuidhibitisha, ili kwamba na wewe uwe shahidi wewe mwenyewe na upate nguvu za kuweza kutumika katika hiyo karama aliyoweka ndani yako. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, hakikisha kwamba umejiachia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie mbele za Bwana. Jua kwamba uko nyumbani mwa Bwana. Mahali hapa ufungwi na sheria, ufungwi kwamba ongea taratibu au ongea sana. Kwa namna yoyote unavyoweza kuomba, kwa namna yoyote unavyoweza kumwita Yesu, kwa namna yoyote unavyoweza kumwita Roho Mtakatifu, unaweza kufanya. Hata kama utalala chini, hata kama utafanyaje, lakini Roho Mtakatifu yuko hapa, atakujaza hekima kwa jambo la kufanya wakati huu. Wakati huu nikiomba wana praise wasogee huku mbele. Wana praise msogee huku mbele.
Na katika hayo, fungua kinywa chako, usiwe bubu. Unasema tunaenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu, mtu kafunga mdomo. Anafika anawekewa mikono. Sasa atapita wapi? Ataingiaje wakati wewe huonyeshi hata dalili ya ushirikiano? Anasema kwenye Zaburi 81:10b anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua kinywa chako sana na atakijaza. Sema, fumbua kinywa chako, tamka, hata kama hujui kuomba, sema tu asante Yesu, asante Yesu, kwa nia ya kumkubali na kumwamini. Ukiwachilia moyo wako, ukijiachilia mbele za Bwana, usimwangalie aliyeko mkono wako wa kulia wala aliyeko mkono wako wa kushoto. Kanisa, tunahitaji Roho Mtakatifu, na pasipo Roho Mtakatifu hakuna kitu kinachoendelea. Pasipo Roho Mtakatifu tutajikuta tunaingia na kutoka na hakuna kitakachoendelea. Hakitaendelea kwa mtu mmoja mmoja na hakitaendelea kwenye kazi ya Bwana. Kwa hiyo leo tusababishe kazi ya Mungu iweze kuendelea, Mungu aweze kutukuzwa ulimwenguni. Leo tumaanishe Roho Mtakatifu aingie, ajitwalie vyombo mahali hapa, ajitwalie watumishi mahali hapa kama anavyotaka, ili kwamba kazi ya Mungu ikapate kuwa rahisi na nyepesi. Haleluya. Ninaomba tusimame. Fungua moyo wako. Lakini niulize kama yuko ambaye hajaokoka katikati yetu. Naomba unyoshe mkono kama hujaokoka, kwa maana ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu hataingia kwa mtu ambaye hajaokoka. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu. Basi kwa ukimya huu manake wote tumeokoka. Basi kabla praise hawajaenda kuimba, tunaomba tufuate maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Nimetambua dhambi zangu.
nimetambua dhambi zangu,
Ninaomba Bwana Yesu unisamee asubuhi ya leo.
ninaomba Bwana Yesu nisamehe
Najitoa kuwa mtoto wako.
najitoa kuwa mtoto wako,
Wewe ufanyike Mwokozi na Bwana katika maisha yangu.
wewe ufanyike Mwokozi na Bwana katika maisha yangu.
Ninaomba Bwana Yesu unisamee dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua.
Ninaomba Bwana Yesu nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe leo hii,
Leo hii najikabidhi kwako Yesu.
nikabidhi kwako Yesu.
Unapopita kuachilia Roho Mtakatifu
Unapopita kwa ajili ya Roho Mtakatifu
aingie ndani yangu, apate kubadilisha maisha yangu.
aingie ndani yangu apate kubadilisha maisha yangu.
Asante Yesu kwa Roho Mtakatifu.
Asante Yesu kwa Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa ili uingie ndani yangu, unijaze nguvu zako, niweze kuwa shahidi mwaminifu.
Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa ili uingie ndani yangu unijaze nguvu zako ili niweze kuwa shahidi mwaminifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Sasa anapoenda kuimba, hebu pambio ile analoimba la Roho Mtakatifu, hebu imba kwa kutafakari. Roho Mtakatifu shuka tena. Anapoenda kuimba wimbo huu, hebu kubali, fungua moyo wako, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Karibu.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze, nafsi yangu, nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze Yesu wangu, Nijaze mfalme mwema Baba, na roho yangu ya kuhitaji, oh, nijaze, nijaze Baba, nafsi yangu nijaze, nijaze, nijaze tu Baba yangu.
Yes Lord. Ndio Bwana, tunaziachia nafsi zetu mbele zako Bwana.
Baba, roho yangu inakuhitaji wewe tu Mungu wangu, inakuhitaji wewe Roho Mtakatifu. Nijaze Yesu, nafsi yangu inakuhitaji wewe Yesu, inakuhitaji wewe tu mfalme mwema, unijaze na nguvu za Roho yako Mtakatifu. Yesu, roho yangu, oh, nijaze, nijaze nafsi yangu ya kuhitaji, ewe Baba, nijaze, nijaze
Fungua kinywa chako sasa, fungua kinywa chako sasa. Hebu muombe Mungu akujaze.
roho yangu inaku